Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wa ala nabiyyi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Rabbi samawati wa Rabbul ardhi wa Rabbul arshil karim Allah subhanahu wa ta'ala, nikukaribishe tena katika chaneli hii ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji, usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Leo inshallah tutatoa mada hii. Mada hii inahusiana na masala ya kindoa. Nimeingia katika ndoa kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yanayojiri katika ndoa. Naam. Kwa nini nimeichagua hii mada? Nimeichagua mada hii kutokana na ulimwengu jinsi ulivyo. Ulimwengu huu umeundika, au ulimwengu wa kindoa umeundika na mwanamke na mwanaume. Ili ndoa iitwe ndoa, maana yake lazima kupatikane mwanamama na mwanababa. Sasa yapo mambo mengi sana ambayo yanayojiri katika ulimwengu huu wa ndoa. Nikija katika upande wa vijana, vijana wengi wamekuwa si wenye kudumu na ndoa na wala si wenye kuiona ndoa ni sehemu katika ibada, lakini katika mambo ambayo ni muhimu sana katika ulimwengu na katika dunia na maisha. Ndoa kwanza ni ibada, na jambo lolote lile la ibada, mtu anapoingia katika ibada, basi mtu huyo huwa hapati huzuni hata siku moja. Mtu huyo hapati huzuni hata mara moja. Mtu yoyote anayeingia katika ibada, ibada inayonasibikiana na Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo hapati huzuni wala hapati kitu cha kuweza kumhuzunisha katika maisha yake. Sasa wengi wanapoingia katika ndoa, basi wao wanaona kwamba anapofikiria jambo hilo anajitwisha mzigo mzito. Kumbe la khasha kalla, sio mzigo mzito. Ndugu yangu, ndoa ni ibada na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena jambo hili ni jambo ambalo lenye kheri ni kubwa sana, tena ina kheri ni kubwa mno, mpaka imefikia hatua kiongozi wetu, mwalimu wetu, kiongozi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa, annikahu nisfu dini, ni ndoa ni nusu ya dini. Ndoa nusu ya dini. Haya niambie ndugu yangu, ikiwa ndoa ni nusu ya dini, dini nzima, ili mtu aitwe ana dini, ule dini tunapokusudia Uislamu, dini ya tukufu ya Uislamu, huyu bwana ana dini, huyu bwana dini imekamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndoa ni nusu ya dini. Anayeoa basi ameingia katika nusu ya dini, anayeolewa anaingia katika nusu ya dini. Maana yake ni kwamba mtu huyu atakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo ambalo analokuwa ni mwenye kuliendea. Hebu tuchukue uhalisia wa kijana ambaye hajaoa na kijana ambaye ameoa, au mtu ambaye ameoa, iwe ni kijana au mzee, ambaye ameoa na ambaye hajaoa. Hebu walinganishe watu wawili hawa. Sina maana kwamba natukana, la, isipokuwa ndio uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Kama ambaye hajaoa hivi, kama hana akili nzuri sana, yani kama mwendawazimu fulani kwa namna moja au nyingine, ukimchunguza sana, yani kama hayuko sawa sawa, hata mawazo yake kama hayako sawa vile. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu wewe ambaye uko katika ndoa siku zote, mtu ambaye hajaoa lakini hata kama ana uwezo, ana mali, yuko vizuri, mashallah, Allah kamjalia yuko vizuri kimali. Wewe ambaye una ndoa, sidhani kwamba unaweza ukamfuata ukaenda kumtaka ushauri ya kushauri katika masala ya kindoa, yani masala ambayo yako ndani baina ya wewe na mke wako au mume wako. Yani mtu hajaolewa, mfano wewe mwanadada au mwanamama ukamfuata bachelor, mwanamke ambaye hajaolewa au mwanaume ambaye hajaolewa, ambaye bwana, naomba unishauri Ndoa yangu mimi na mume wangu iko 1 2 3, uone ushauri atakaokupa. Alafu mfuate mtu ambaye yuko katika nikahi, yuko katika ndoa, uangalie ushauri atakaokupa. Ndugu yangu, jambo hili ni jambo ambalo lina kheri ni nyingi sana. Ikiwa maisha ni magumu ukaingia katika ndoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikiwa maisha yamekuwa ni magumu sana, basi oa. Yamekuwa ni mazito kweli kweli, oa. Naam. Kwa hiyo ndani yake kuna kheri na kuna usiri ambao umejificha fulani, yani umejificha usiri huu ni vigumu sana kudhihirika. Katika Qur'ani Allah anasema katika surati Nisa, anasema kwanza anatuhusia Allah, anatuamrisha Allah, anatupa amri, maana imekuja kwa sigha ya amri, imekuja kwa sigha ya amri. Fankihu, ilivyokuja fankihu hii imekuja kwa sigha ya amri ya kuamrisha, oweni. Fankihu, oweni. Sasa ukamwambia mtu idhribu au idhribu, pigeni, au imshi, nendeni, au ukamwamrisha mtu au ukawaamrisha watu wafanye jambo. Imetumika sigha ya amri, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale ambao mnawapenda nyinyi katika wanawake, wamekupendezesheni katika mioyo yenu, katika macho yenu mmewapenda. Wale ambao unaona kwamba huyu nkimweka ndani atakuwa ni tulizo la nafsi yangu, akinioa huyu mashallah nitafurahi. Sasa sisi wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisa, akaanza akasema mathna, kwanza na wawili, wa thulatha na watatu, wa rubaa na wanne. Alafu fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa sasa mtaogopea hao wawili watatu na wanne, basi oweni mtu mmoja, kuweni na mwanamke mmoja, uwe katika masala ya uadilifu na uwezo na nini. Ndugu yangu, kwa nini Allah kaanza na wawili? Kwa nini Allah kaanza na wingi? Indalla ala shay'in innama yadullu ala azmati hadha sha'n, inajulisha kwamba utukufu na uzito na usiri wa jambo hili ni mkubwa sana. Sisi wanadamu fikra zetu zinafikiria katika ule upeo wa pale ambapo inapofikiria, lakini ndani ya Qur'ani ikija swigha ya uwingi, ikija swigha na vile ambavyo Allah amekusanya alivyoelezea, basi ndani yake kunakuwa kuna usiri ni mkubwa sana. Sasa kwa nini vijana wengi hawataki kuoa ikiwa wanawake wamejaa, lakini vijana hao hao hawataki kuoa? Na sababu ni ipi ambayo wao hawataki kuoa? Maisha ni magumu. Kama maisha ni magumu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama unahitaji maisha yako kubadilika, basi oa. Ndugu yangu, nikupeleke katika imani ya kitauhidi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayeruzuku. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayeleta baraka, na kila anayekuja katika ulimwengu huu basi Allah akamwandikia riziki, na riziki ya mtu inakatika pale ambapo anapokuja Israeli na kufarakanisha baina ya kiwiliwili chake na nafsi yake. Anapokufa mtu ndio riziki ya mtu inakata pale, na kila anayekuja basi anakuja na riziki yake. Unapooa wewe, kumbuka mko wawili, wewe mwenyewe kama riziki yako inapatikana kwa shida kidogo, unapooa basi Allah subhanahu wa ta'ala ule unayemuoa yule basi ana baraka ambazo zipo, anakuja na baraka na riziki zake anakuja nazo. Sasa zikija zikakusanyika pamoja, basi kunapatikana kitu kikubwa, utajikuta wewe unapiga hatua katika maisha vizuri sana. Na muombe Allah sasa katika hilo, usikurupuke pia, usikurupuke kabisa, tuliza akili, na ndipo ndiyo ikawekwa utaratibu wa kufanya istikhara, kudili na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akupe huyo ambaye sasa atakuja na hizo baraka, mtakaa chini na kupangilia majambo kwa ajili ya kutengeneza maisha na sio maslahi ya kutafuta.
Kupigana kimaisha. Maana kuna mwingine amemuona fulani, yeye labda ni mtu ambaye ana pesa, amemuona fulani labda ni mkurugenzi wa taasisi fulani, amemuona mtu labda ni nani, labda ni injinia fulani, au ni mtu ambaye labda anafanya kazi benki, basi yeye amevutiwa na kile kitu kwamba yeye huyu mwanaume huyu, basi kwa kuwa ni mtu mkubwa, basi nikifika pale nitapata maslahi. Mwanamke wa design hii sio mwanamke wa kuishi naye. Mwanamke ambaye ana kheri, basi kwanza kabisa kuna vitu ambavyo Allah Subhanahu, Mtume sallallahu ametuhusia kwamba atakayekuja kwenu nyinyi maarufan wa rudhauna man tarudhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, mpokeni atakayekuja ana dini lakini akiwa ana tabia zilizokuwa nzuri. Pia kwa mwanamke hivyo hivyo, ikiwa mwanamke ana dini, basi mwanamke huyo ndio bora zaidi kuliko hawa wote, mwenye mali, mwenye tabia, mwenye sura nzuri, mwenye nasabu nzuri, mwenye yani katika masala yote yale ambayo ya sifa zile ambazo zinazompendezeshea mtu, mwenye dini ndio bora zaidi kuliko wote. Kwa hivyo ndugu yangu, usikurupuke katika kuliendea jambo hili ili uweze kupata baraka na kile ambacho unachokikusudia. Usioe kwa ajili ya matamanio ya kitu fulani. Kwanza oa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa ajili ya kujihifadhi wewe, kwa sababu zuyina linnasi hubu shahawati, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu na amezipamba nafsi zetu na matamanio. Sasa unapopata mwanamke, basi kumbuka kwanza utapata sehemu bora ya kuweza kutulizana. Kwa hivyo tutaishia hapa. Usiache kufuatilia katika kipindi kinachokuja cha namba 2 ya somo hili. Wabillahi tawfiq.